Dakika 23 kuzimu. Dakika 23 kuzimu na Bill Weise. Huu ni ushuhuda wa kweli kuhusu maono aliyoyaona mtumishi wa Mungu anajulikana kama Billy wa huko nchini Marekani, ambapo alipata kuoneshwa kuzimu kwa dakika 23 na kisha kurejea. Uzoefu huu wa kuzimu ulitokea Novemba 23 mwaka 1998. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili na Peter Kahale. Nami msimuliaji pamoja na mwandaaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Karibu. Billy ni Mkristo. Aliyatoa maisha yake kwa Kristo alipokuwa na umri wa miaka 16. Amemjua Bwana Yesu kwa miaka 32. Alihamia California mwaka 1976 na alitumia miaka 10 akiwa chini ya huduma ya mchungaji Chuck Smith pale Costa Mesa, California. Billy ni mwanamaombi kama alivyo mke wake. Kwa miaka 15 iliyopita amekuwa katika mikutano na katika uongozi kwa misimu tofauti ya Eagle's Nest chini ya uchungaji wa Dr. Gary Greenwood pale Orange County, California. Utaenda kusikia maono ya kuzimu, lakini muhimu zaidi, utakwenda kusikia maono ya uhusiano wa karibu na Yesu Kristo na upendo alionao kwa dunia nzima. Billy alikuwa kuzimu. Hakuwa akiangalia kwa kawaida kama ambavyo watu wengi wamewahi kuwa katika maono ya uhalisia, lakini alipata kushuhudia mateso ya kuzimu na hakuwa na matumaini kabisa ya kutoka milele. Billy na mke wake wamejitoa kwa Yesu Kristo kikamilifu na kwa kazi ya Mungu na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Na sasa nitakwenda kukueleza kile ambacho Billy pamoja na Annette Weiss walichokisema juu ya ushuhuda wao. Karibu. Ni heshima kubwa kuwa hapa. Safari hii yote imekuwa baraka sana kwetu. Tuko katika biashara isiyotambulika sana. Hatufanyi hivi kwa sababu ya maisha, hatufanyi hivi kwa fedha. Sisi tunachojua ni kwamba Mungu ametuambia kwenda na kuambia dunia kuhusu upendo wake kwa watu na mahali pale yeye hataki yoyote na viumbe vyake kwenda. Hiyo ndio sababu tuko hapa. Hivyo kwa ajili ya muda nitakwenda kufupisha ushuhuda huu na kusimulia moja kwa moja. Lakini kwanza nataka kusema mambo kadhaa. Maswali ambayo yanaweza kuwa katika akili yako. Swali la kwanza kwangu, kama ingekuwa najisikiliza, ingekuwa kwamba umejuaje kwamba pengine haikuwa ni ndoto tu uliyoisikia, ndoto mbaya? Okay, mambo kadhaa ya kuzingatia. Kwanza, kabla ya yote, niliuacha mwili wangu. Nikauona mwili wangu wakati narudi ukiwa umelazwa juu ya sakafu. Hivyo nilijua kwa uhakika nilikuwa nje ya mwili. Baadhi ya Wakristo wanasema Mkristo hawezi kuacha mwili wake. Lakini hiyo si kweli. Katika Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa pili, wakati Paulo alipokuwa juu katika mbingu ya tatu alisema, kama katika mwili au nje ya mwili sijui. Hivyo kama hujui, hii ina maana kuwa inawezekana. Na pia alisema katika mstari wa kwanza kwamba ilikuwa ni maono. Hivyo naamini hii inakuja chini ya uainishaji wa maono. Katika Ayubu 7:14 Biblia inasema, unitishapo kwa ndoto na kunishangaza mimi kwa maono. Hivyo hii ni dhahiri, hiki ndicho Bwana alifanya. Alinishangaza kwa njia ya maono. Pia niliporudi kutoka katika uzoefu huu, ilinichukua mwaka mzima kutulia na kuwa kama mtu wa kawaida tena.
Nilikuwa nimezimia moyo na kuchanganyikiwa kutokana na hofu kwamba ilibadili mtizamo wangu wa jinsi ya kushuhudia na kiasi gani kutambua kile nini Mungu alituokoa nacho. Nitamuomba mke wangu aje kwa dakika chache ili aweze kushiriki tu kile kilichotokea wakati yeye aliponikuta katika sebule, kwa sababu mimi sikumbuki katika sehemu hiyo. Hivyo nataka yeye aseme maneno machache. Na hapa mke wa Billy anashuhudia.
Ilikuwa yapata saa 9:23 alfajiri nilipoamka. Nimekumbuka hilo kwa sababu nilitazama saa yetu ya digital na niliona Bill hakuwa karibu nami. Nikasikia kelele zikitokea sebuleni. Nilianza kutembea kushuka koridoni. Nilimwona mume wangu kwa namna ambayo sikuwahi kumwona kabla. Kama kuna mtu anamjua Bill, yeye ni mtu wa msimamo kwa asili, mtaratibu sana na mtu mtaalamu. Yeye si mtu wa kupata msisimko tu au kupata hisia za haraka juu ya kitu chochote, isipokuwa Mungu anapokuwa kazini. Lakini hata hivyo, nilimwona pale ameshikwa na butwa, mshangao, akiwa ameshika kichwa chake, akiwa ameweka kichwa chake katika mikono yake, akipiga kelele na mayowe. Alikuwa katika hali ya kujilaza chali sakafuni, amejikunja. Sikujua nini cha kufanya, nilidhani amepatwa na ugonjwa wa moyo. Nilianza kuomba na alilia akasema, omba kwa Bwana ili aniondolee hili nje ya akili yangu. Bwana amenipeleka kuzimu. Najisikia kama mwili wangu umekufa, siwezi kulibeba hili. Kwa hiyo nikaendelea kuomba juu yake. Na katika muda wa dakika 10 hadi 20 basi alianza kutulia. Alikuwa katika hali ya mshangao, kama mtu ambaye alikwenda Vietnam na akatokea tena kwa mara ya pili, au mtu aliyeponea ajali ya gari ya kutisha. Haikuwa mtu ambaye anaota ndoto mbaya na akaamka.
Na sasa turejee kwa Billy, anasimulia. Nimebarikiwa kuwa na mwanamke mzuri. Kweli namshukuru Mungu. Nimekuwa katika ndoa kwa miaka 4 na nimemjua kwa miaka 6 ya maisha yangu. Ninaweza kusema Mungu asifiwe sana. Nilitaka kujua zaidi niliporudi kutoka katika uzoefu huu, iwapo kama kuna yeyote katika Biblia ambaye amewahi kupata uzoefu huu. Kwa hiyo nikaanza kufanya utafiti. Huwa namsikiliza Chuck Missler sana. Yeye ni mwalimu wa Biblia katika mataifa mengi, msomi halisi, na yeye alisema kuwa Yona alipatwa na uzoefu wa kuzimu. Katika Yona sura ya 2 mstari wa 2 ambayo inasema kwamba katika kuzimu alipiga kelele. Na katika Yona sura ya 2 mstari wa 6 ambayo inasema nalishuka hata pande za nchi za milima, hiyo nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele, lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, ee Bwana Mungu wangu. Mwisho wa kunukuu. Basi angalau kulikuwa na mtu katika Biblia mwenye uzoefu na kuzimu, Yona. Nilitaka kujua kwa sababu nilikulia katika siku za mwanzo za kanisa la Kalvari. Uzoefu wowote wa kiroho ambao ungeupata ilikuwa ni lazima uendane na neno la Mungu. Hivyo nilijua kuwa kama uzoefu huo ni kweli, basi utakuwa tayari upo katika maandiko. Kwa hiyo nikaanza kufanya utafiti na nimeona zaidi ya maandiko 400 ambayo yanaonyesha kila kitu nilichokiona, nilichokisikia, nilichokihisi na kila kitu kinachohusiana na kuzimu. Tayari kimeandikwa. Hivyo chochote ninachoambieni tayari kimeandikwa, kiko pale. Nitafanya kukuhakiki baadhi ya maandiko. Siwezi kunukuu yote 400, lakini nitafanya kwa baadhi. Pia walipatikana watu 14 wengine ambao tayari walikuwa na uzoefu wa baadhi ya sehemu ya kuzimu. Wengi wao walikuwa karibu sana na kifo. Wengine katika hospitali walikufa na wakarudia tena uhai wao. Hivyo kwa haraka tu, mimi na mke wangu tulikuwa katika mkutano wa Jumapili usiku wa maombi ambao sisi mara nyingi huhudhuria na wachungaji wetu, na baadaye tukaenda nyumbani kama kawaida ili kulala. Ilipofika saa 9 usiku nilichukuliwa.
Sikujua jinsi nilivyoondoka pale mpaka wakati niliporudi. Kisha Bwana alianza kunielezea. Hata hivyo, nilitupwa tu katika chumba cha gereza, kama gereza lolote unaloweza kufikiria, lenye kuta mbaya na mihimili ya milango. Sikujua bado ni sehemu gani ambapo nilikuwa. Nilichojua ni kwamba kulikuwa na joto kali sana, joto sana. Sikuamini. Sikuamini kwamba nilikuwa bado niko hai. Nilihisi kama ningekufa na kujitenga na moto huu, lakini bado nilikuwa hai. Kulikuwa na mwanangu mdogo katika chumba kwa muda kidogo, na nikaamini kuwa uwepo wa Bwana ulikuwa pale kwa ajili yangu ili niweze kuona tukio zima kwa uzuri. Lakini baada ya dakika moja giza liliingia tena. Katika Isaya 24:22 inasema, nao watakusanywa pamoja kama vile wakusanywavyo wafungwa katika shimo, nao watafungwa katika gereza. Lakini pia Mithali 7:27 inasema, nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Mwisho wa kunukuu. Kwa chemba ina maana ya vyumba. Kwa hiyo sehemu ya kuzimu ina selo, vyumba, mashimo ya moto na maeneo makubwa ya moto. Hivyo nilikuwa katika selo ya kuzimu. Ukisoma Yona 2:6 inasema, hiyo nchi na mapigo yake yalifunga hata milele. Lakini pia Ayubu 17:16 inasema, litashuka kwenye makomeo ya kuzimu. Kwa hiyo tena kila kitu nilichokiona kilikuwa katika neno. Mawe ninayoyaongelea yapo katika Isaya 14:19. Basi nikajikuta katika selo, na viumbe hawa wanne walikuwa katika selo pamoja na mimi. Sikujua walikuwa ni mapepo wakati huo, kwa sababu nilikwenda huko kama mtu ambaye hajaokoka. Mungu aliliondoa hili katika akili yangu kwamba mimi ni Mkristo niliyeokoka. Sikuelewa kwa nini, lakini alinifafanulia kwangu juu ya hili hapo nilipokuwa nikirudi. Viumbe hawa sikuweza kutambua kwamba walikuwa ni mapepo, lakini walikuwa wakubwa. Walikuwa kama wa futi 12 au 13 kwa urefu. Mfano wake upo katika video moja ambayo inaonyesha picha nzuri kwa kweli, ambapo kijana mmoja alivutwa hadi katika misingi ya kuzimu. Picha hiyo ipo katika ushuhuda wa Bwana Kenneth Hagin. Lakini kwa muonekano wao tu kivyovyote walikuwa wanatisha. Huyu mmoja alikuwa na magamba juu ya mwili wake wote, taya kubwa na meno makubwa na makucha yamejitokeza, pamoja na macho yaliyoingia ndani. Yaani walikuwa wakubwa. Na huyu pepo mwingine hakuwa anaonekana kama huyu kabisa, lakini alikuwa na mapezi makali pote na mkono mmoja mrefu na miguu isiyo na uwiano. Kila kitu kilikuwa kimekaa vibaya, hakuna ulinganifu. Mkono mmoja mrefu na mwingine mfupi, yani ni viumbe visivyo na muonekano mzuri, vinatisha na vinaogopesha. Basi walikuwa wanamtukana Mungu muda wote, walikuwa wanamlaani Mungu. Mimi nikajiuliza, kwa nini wanamlaani Mungu? Kwa nini wanamchukia Mungu hivyo? Kisha wakanigeukia mimi, na mimi nikahisi hivyo hivyo wanavyohisi kwa Mungu, na mimi wananichukia. Na tena nikafikiri, kwa nini wananichukia? Na sijafanya lolote kwao, lakini wananichukia mimi na chuki ambayo sijawahi kuiona katika dunia, kwa namna ambayo ni zaidi ya mwanadamu anaweza kunichukia kabisa. Walinichukia mimi, na mimi nilifahamu walikuwa wameletwa ili wanitese. Kulikuwa na mambo ambayo nitakwenda kuyasema, ambayo sijui ni jinsi gani niliyajua. Kule kuzimu fahamu zako ni halisi zaidi.
Unafahamu zaidi ya miili yetu. Niliweza kufahamu umbali, nilifahamu muda na kadhalika. Nilifahamu mengi zaidi kuliko unapokuwa hapa duniani. Nilijua mapepo hayo yaliwekwa pale kwa ajili yangu ili yanitese milele mahali hapo. Nilikuwa nimelala juu ya sakafu katika selo hii na sikuwa na nguvu kabisa katika mwili wangu. Nikajiuliza, kwa nini siwezi hata kujisogeza? Nina tatizo gani? Nilikuwa nafahamu kuwa sina nguvu na sikuwa na msaada wowote. Pepo moja likanibana na kunichukua na kunirusha kwenye ukuta kama kioo. Lilinibeba kama unavyoweza kubeba kioo. Hivyo ndivyo jinsi nilivyokuwa mwepesi au jinsi nguvu zake zilivyokuwa. Na alinirusha katika ukuta na kila mfupa katika mwili wangu ulivunjika. Nilihisi maumivu. Nikawa nimejilaza sakafuni nikipiga kelele za kutaka msaada. Lakini viumbe hawa hawana huruma yoyote wakati wote. Hawana huruma kabisa. Mmoja alininyanyua na mwingine mmoja mwenye makucha makali mithili ya wembe aliukata mwili wangu, akaurarua kabisa, na hakuwa anajali kabisa kwa habari ya mwili huu wa ajabu ambao Mungu aliuumba. Alikuwa na chuki ambayo ilikuwa ni kali sana dhidi yangu. Nikajiuliza, kwa nini niko hai? Kwa nini ningali hai katika hali hii? Sielewi kwa nini sijafa. Mwili wangu ukawa umetundikwa katika cheni, na hapakuwa na damu, ila ni mwili tu umetundikwa, kwa sababu maisha yako katika damu na hakuna maisha kuzimu, na hakuna maji katika kuzimu. Katika Biblia, Isaya sura ya 14 mstari wa 9 hadi 10 inasema, kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Huwaamsha waliokufa kwa ajili yako, naam, walio wakuu wote wa dunia. Huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi. Hao watajibu na kukuambia, je, nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Lakini pia Zaburi ya 88 mstari wa 4 inasema, nimehesabiwa pamoja na washukao shimoni, nimekuwa kama mtu asiye na msaada. Mwisho wa kunukuu. Na tunafahamu ya kuwa shetani anazo nguvu. Chukulia mfano katika maandiko ambapo palikuwa na mtu mwenye pepo ambaye alikuwa akiishi makaburini. Biblia inasema kwenye Marko 5 mstari wa 1 hadi wa 4, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini. Wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Mwisho wa kunukuu. Hawakuweza kumfunga. Alivunja minyororo vipande vipande, na huyo alikuwa tu mtu mwenye nguvu ya mapepo. Hebu nielewe hapa kwamba haya mapepo yalikuwa na nguvu mara 1000 zaidi ya huyo mtu. Hivyo hata kama nilikuwa na nguvu yangu ya asili, sikuweza kupigana nao kuwashinda. Hivyo nilikuwa pale nikitegemea tu huruma yao, ambapo hawakuwa na huruma yoyote. Mapepo huongoza maisha yako kuzimu. Harufu ya mapepo haya ya kuzimu ilikuwa mbaya, inatisha, siwezi hata kuelezea. Kulikuwa na harufu ya mwili unaoungua na ya salfa. Harufu ya mapepo haya Ilikuwa kama mfereji wa maji machafu ulio wazi, yaliyooza, nyama iliyooza, mayai yaliyoharibika, maziwa yaliyochacha na kila kitu ambacho unaweza kufikiria. Sasa hebu zidisha mara 1000 na uiweke juu ya pua yako na uvute hewa ndani. Ilikuwa na sumu sana ambayo inaweza kuua. Kama ungekuwa hapa katika mwili huu, unaweza ukafa. Na mimi nilijiuliza, kwa nini naweza kuishi katika harufu hii? Na ni mbaya sana ya kutisha, lakini tena huwezi kufa. Unatakiwa kuivumilia. Makufuru ambayo walikuwa wakimkufuru Mungu yameelezwa katika Ezekieli sura 22 mstari wa 26, ambayo inasema kwamba nami nimetiwa unajisi kati yao. Mateso waliokuwa wakinifanyia yametajwa katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 32 mstari wa 22 hadi 24, ambayo inasema kwamba maana moto umewashwa kwa hasira yangu, unateketea hata chini ya kuzimu, unakula dunia pamoja na mazao yake, unaunguza misingi ya milima. Nitaweka madhara juu yao chungu chungu, nitawapiga kwa mishale yangu hata ikaishe. Watakonda kwa njaa, wataliwa na makaa ya moto na uharibifu mkali. Nitawapelekea meno ya wanyama wakali pamoja na sumu ya wadudu watambao mavumbini. Mwisho wa kunukuu. Hivyo kaa ukitambua kwamba kuna meno ya mnyama juu yako. Soma Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 6, inasema kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Lakini pia katika Mika 3:2 kuna mstari wa Wafilisti waliowachukia Waisraeli wakasema, ninyi mnaoyachukia mema na kuyapenda mabaya, ninyi mnaowachuna watu ngozi yao na nyama mifupani mwao. Mwisho wa kunukuu. Hivyo ndivyo walivyowafanyia watu wa Israeli. Hivyo ilikuwa katika uhalisia. Je, ni wapi walipata wazo hilo? Hilo wazo la kufanya hivyo lilitoka kuzimu. Hivyo ndivyo mapepo hufanya. Lakini vipi kuhusu rehema? Rehema je? Kuna rehema mbinguni tu. Rehema inatoka kwa Mungu, na shetani hana maarifa yoyote kuhusu wema wowote ule, yuko kinyume kabisa kuhusu hilo. Soma Zaburi 36:5. E Bwana, fadhili zako zafika hata mbinguni, uaminifu wako hata mawinguni. Lakini pia ile Zaburi ya 74:20 inasema, ulitafakari agano, maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Mwisho wa kunukuu. Ni mahali pa kutisha penye ukatili, huzuni, huzuni ambayo unatakiwa uivumilie. Unatakiwa kuvumilia mambo haya yote. Mungu amemfanya mwanadamu kwa kiwango cha juu cha uumbaji, na mapepo haya ni uumbaji wa kiwango cha chini. Sisi kama binadamu tunafanya kazi kwa bidii ili kuendelea mbele na maisha. Tunajifanyia ubora sisi wenyewe, tunajifunza, lakini kule kuzimu maisha yako yanaongozwa na mapepo. Viumbe hawa wana IQ 0. Viumbe hawa ni wajinga kabisa. Kile wanachokijua ni chuki na Mungu, chuki kwako wewe na mateso. Na wanaongoza maisha yako na huwezi kufanya lolote kuhusu hilo. Kuna maandiko kuhusu udhalilishaji unaotakiwa kukabiliana nao. Jambo hili litakwenda kuongoza maisha yako, siwezi kuliacha. Tusome Isaya sura ya 5 mstari wa 14 hadi 15. Inasema, kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, Umefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao. Hushuka na kuingia humo, na mtu mnyonge ainamishwa, na mtu mkubwa amedhihirika, na macho yao walioinuka hunyenyekezwa. Tusome pia kwa urefu kwenye Isaya sura ya 57 mstari wa 9 hadi 16. Inasema kwamba ulimwendea mfalme wa mafuta ya malhamu, ukaongeza manukato yako, ukawatuma wajumbe wako waende mbali, ukajidhihiri sana hata kuzimu. Ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako, lakini hukusema hapana matumaini. Ulipata kuhuishwa nguvu zako, kwa sababu hiyo hukuugua. Tena ni nani aliyemwogopa na kumuhofu, hata ukasema uongo, wala hukunikumbuka mimi, wala hukuweka haya moyoni? Je, mimi sikunyamaza tangu zamani, hata uniogopi? Mimi nitatangaza haki yako na matendo yako hayatakufaa. Utakapolia na wakuponye hao uliowakusanya, lakini upepo utawachukua, uvuvio tu utawachukulia mbali. Lakini yeye anayenitumaini ataimiliki nchi na kuurithi mlima wangu mtakatifu. Naye atasema, tutieni, tutieni, itengenezeni njia, kiondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, atakaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua na roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Kwa kuwa sitashindana na watu siku zote, wala sitakuwa na hasira siku zote, maana roho ingezimia mbele zangu, na hizo nafsi nilizozifanya. Mwisho wa kunukuu. Tusome pia Ezekieli 32:24 inasema kwamba Elamu yuko huko na watu wake wote, jamii pande zote za kaburi lake, wote pia wameuawa, wameanguka kwa upanga, walioshuka hali hawana tohara hata pande za chini ya nchi, ambao waliwatia watu hofu katika nchi ya walio hai, nao wamechukua aibu yao, pamoja nao washukao shimoni. Mwisho wa kunukuu. Inaendelea na kuendelea. Hivyo ilikuwa ni kitu kibaya kuona maisha yako yanaongozwa na viumbe hawa ambao hawana hata huruma kwa lolote lile. Nilikuwa nimelala katika selo na mara pakawa giza. Giza totolo, kiini cha weusi wa giza. Namaanisha giza ambalo sijawahi kuliona kabla. Na nilikuwa chini kabisa katika mapango. Ni chini sana kama katika migodi ya chuma kule Arizona. Kulikuwa na giza ambalo huwezi hata kufikiria. Niliweza kutambaa kuelekea nje. Kwa namna fulani niliweza kutambaa na waliniacha kidogo. Nilikumbuka ambapo mlango ulikuwa, hivyo nikatambaa kuelekea kwenye mlango na nikatoka nje ya selo. Nikaangalia mwelekeo mmoja, na tazama ni peusi pote. Na nilichokisikia ilikuwa ni mayowe. Mabilioni ya watu walipiga mayowe mahali hapo. Nilijua kulikuwa na mabilioni na kulikuwa na sauti kubwa. Kama umewahi kusikia mtu akipiga kelele, huwa inachukiza. Naam, kama wewe ukisikia mabilioni ya watu wakipiga mayowe, huwezi kufikiria jinsi gani inaathiri akili yako. Huwezi kuvumilia. Unajaribu kuziba masikio yako kwa sababu ya sauti kubwa, lakini inapenya. Huwezi ukakimbia mayowe haya. Ni hofu inayokujia inakuwa ya ajabu.
Kila kitu kinaongozwa na hofu. Hakuna uwepo wa Mungu katika sehemu hii. Hivyo inakupasa kuishinda hofu na mateso na giza wewe mwenyewe. Huwezi kuona chochote, huwezi hata kuona ni kitu gani kinakuja dhidi yako. Maandiko yanasema sana kuhusu giza hili. Zaburi 88:6. Mimi umenilaza katika shimo la chini, katika mahali penye giza vilindini. Lakini pia Ufunuo 16:10 inasema, na huyo watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Lakini pia Yuda 1:13 inasema, ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika yakitoa aibu yao wenyewe kama povu. Ni nyota zipoteazo, ambao weusi wa giza ndiyo akiba yao waliowekewa milele. Mwisho wa kunukuu. Na kulikuwa na giza ambalo unaweza ukalihisi kama ilivyoonyeshwa kwenye kitabu cha Kutoka 10:21, pale ambapo inasema, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Bila shaka unaweza ukalihisi giza hili. Hofu niliyopata, niseme tu, ilikuwa ni kubwa sana. Inakukamata kama umewahi kuona tamthilia za kutisha ambapo hofu inakukamata mpaka kwenye koo. Sasa unaweza kuchukulia hali hiyo alafu ukazidisha mara 1000 hivi na ukawa nayo hiyo wakati wote. Na ninafahamu kitu kuhusu hofu. Nakumbuka nilipokuwa mdogo, wakati naogelea, tulikuwa katika ufukwe wa Coco, Florida, tukiogelea, na kulikuwa na kundi la papa walikuwa wakinizunguka. Na papa wa karibu futi 9 alikuja na kuupiga ubao wangu ambao nilikuwa natumia kuogelea kwa katikati. Alinikamata mguu wangu na kunivuta chini. Hivyo mguu wangu ulikuwa kwenye mdomo wa huyu papa mkubwa. Nilikuwa bado sijawa Mkristo. Nilikuwa hata sijaokoka. Na mara ghafla aliniacha ili niondoke. Nafahamu Mungu alifungua kinywa cha yule papa, lakini kwa muda mfupi huo hofu inayokujia ni kubwa sana na ya kushangaza. Kama yeyote amewahi kuona mataa ya papa, hofu ile ni kubwa sana, huwezi kufananisha mpaka ikutokee. Hofu ilikuwa ni ya kutisha. Aliyekuwa pembeni yangu alikuwa futi chache mbali kidogo. Papa huyu alimtafuna mguu wake na wakamvuta pembeni ya ufukwe na damu kila mahali. Alikuwa akilia na mguu ulikuwa umeliwa tayari. Kwa hiyo naifahamu hofu, lakini ile hofu haikuwa kitu kilinganisha na hofu niliyoipitia kuzimu. Hakuna jinsi ya kufananisha. Nafikiri hofu niliyopata juu ya papa ni moja ya hofu kubwa ambayo tunaweza kupitia hapa duniani. Kwa hiyo haya ni mambo machache tunayotakiwa kuyashika kule kuzimu. Isaya 24:17-18 inasema, hofu na shimo na mtego ni juu yako, ee mwenye kukaa duniani. Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego, kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi na misingi ya dunia inatikisika. Mwisho wa kunukuu. Mhubiri mmoja kwa jina Ted Koppel alipokuwa akifundisha, alifundisha akiwa na mada yenye kichwa kinachosema Night Line mwaka mmoja na nusu uliopita. Aliwatembelea wafungwa baadhi nchini na akakaa nao usiku mzima mahali pale. Hakuweza kuamini jinsi kulivyokuwa na kelele. Hakuweza kulala. Kila mmoja alipiga kelele za juu sana kwa nguvu zake zote. Alisema alishangazwa jinsi watu walivyopiga kelele na kunguruma usiku kucha.
Hivyo hata katika magereza yetu ya duniani watu hupiga kelele. Je, unaweza ukafikiria ni kwa kiasi gani kule kuzimu? Katika Ayubu sura ya 18 mstari wa 14 inazungumzia maovu ya mwanadamu kwa mtu atakayemkataa Bwana. Inasema atang'olewa katika hema yake aliyokuwa akiitumaini, naye atapelekwa kwake mfalme wa utisho. Shetani hakika ni mfalme wa hofu. Sasa nilikuwa nje ya selo na niliangalia upande huu, niliona miale ya moto kama miale 10 hivi kutoka nilipokuwa. Nilifahamu kuwa ilikuwa kama maili 10 hivi kutoka nilipokuwa. Nilifahamu kuwa ilikuwa maili 10, na shimo la moto kama maili 3 kwa upana lilikuwa na moto uliokuwa ukiwaka mpaka angani, ulioweza kunifanya kuona ardhi ya kuzimu kidogo. Giza lilikuwa nene, liliweza kula mwanga wote, lakini angalau kulikuwa na mwanga wa kuweza kuona anga. Palikuwa na kahawia ya ukiwa. Na maanisha hakuna hata kijani kimojawapo, hakuna hata maisha ya aina yoyote. Ni jiwe au mwamba, kuchafu na anga nyeusi na moshi katika giza. Miale ilikuwa ni mirefu, hivyo niliweza kuiona. Kuna andiko kwenye Mambo ya Nyakati sura ya 29 mstari wa 23 inasema ya kuwa nchi yake nzima ni kibiriti na chumvi na kuteketea, haipandwi wala haizai wala nyasi hazimei humo, kama mapinduko ya Sodoma na Gomora, Adma na Seboimu, aliyopindua Bwana kwa ghadhabu yake na hasira zake. Mwisho wa kunukuu. Hakuna maisha hata hivyo kuzimu. Inatisha kama nini kuwepo kwenye ulimwengu ambao hauna maisha. Hapa duniani tunafurahia miti na hewa safi, lakini mahali pale kila kitu kimekufa. Moto ulikuwa ni mkubwa sana, huwezi kuelezea. Hebu soma Mambo ya Nyakati sura ya 32 mstari wa 24 ambayo inasema, watakonda kwa njaa, wataliwa na makaa ya moto na uharibifu mkali. Nitawapelekea meno ya wanyama wakali pamoja na sumu ya wadudu watambao mavumbini. Lakini pia Yuda 1:7 inasema, kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata washerati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Lakini pia Zaburi ya 11:6 inasema, awanyeshe wasio haki mitego, moto wa kiberiti na upepo wa hari, na viwe fungu la kikombe chao. Mwisho wa kunukuu. Hicho ndicho kilichokuwa kikiendelea kuzimu. Pana joto kali. Hivi vitu vyote vilitosha kabisa kukuua, lakini hufi. Unatakiwa kuendelea kuvumilia haya mateso. Nilihitaji amani ya moyo, kuondokana na vilio hivi na kutoka mahali pale. Ni kama ambavyo unataka kwenda nyumbani usiku baada ya siku ngumu, unahitaji amani ya moyo. Lakini pale unavumilia mateso yote na vilio na hauwezi kamwe kutoka mahali pale. Soma Isaya 57 sura 21 inasema, hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Pia kuzimu unakuwa uchi. Ni kitu kingine ambacho inakupasa uvumilie, aibu. Soma Ezekieli 32:24 inaongelea kuhusiana na aibu hii ndani ya kuzimu. Inasema kwamba Elamu yuko huko na watu wake wote, jamii, pande zote za kaburi lake, wote pia wameuawa, wameanguka kwa upanga, walioshuka hali hawana tohara hata pande za chini ya nchi, ambao waliwatia watu hofu katika nchi ya walio hai, nao wamechukua aibu yao pamoja nao washukao shimoni. Na katika Ayubu 26:6 inasema, Kaburi li wazi mbele yako, uharibifu nao hauna kifuniko. Hii inamaanisha Mungu anaweza kuona kuzimu, hivyo inaonekana kwake. Tuishie hapo kwa sasa na tukutane katika sehemu inayofuata. Tafadhali usikose mwendelezo. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili naye Peter Kahale. Nami mwandaaji pamoja na msimuliaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri, Daktari wa Roho. Unaweza ukanipata Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Kwa mawasiliano zaidi nitafute katika nambari za 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Kumbuka, ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi nzuri ambazo zitakubariki pamoja na kukuinua kiroho, unatakiwa kutembelea katika YouTube channel yetu ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Ukishaipata hiyo YouTube, unahakikisha umebonyeza palipoandikwa subscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali pindi ambapo tutaweka ushuhuda mwingine. Unaweza pia kutufuatilia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Promover TV. Asante kwa muda wako na nikutakie siku njema, na tukutane katika sehemu inayofuata. Kwa heri kwa sasa.